Nitazungumzia mada moja tu, kuruhusu watoto walioko shuleni kupewa mimba na kurudi kusoma. Ndugu zangu, hapa bungeni wakina mama hasa wengi wanaongoza mapambano mtoto asiolewe chini ya miaka 18. Leo kuna wasichana wanavunja ungo wana miaka 10 mpaka 12 wanaweza kupata mimba na mnaruhusu waende mashuleni. Mtoto yote anafanya mapenzi na shule, elimu yake inapungua. Sasa wanithibitishie baadhi ya kina mama hapa walikuwa wanafunzi na tuko nao hapa, kama walianza mapenzi mapema wako shuleni, elimu yake ilikuwaje? Wakituthibitishia walianza mapenzi bado wako shuleni na elimu yako ilikuwa pale pale, mimi nitawaunga mkono. Watueleze. Na mimi kama Muislamu, dini yangu inaniambia kabisa nisikurubie zina. Sasa kama Muislamu anasimama hapa anasapoti mtoto wa shule aanze zina, huyo sio Muislamu. Amekiuka maadili yake ya dini moja kwa moja. Ndugu zangu, tusilete watoto wa mitaani, tusizalishe kundi la mitaani. Watoto ambao watakuwa hawana walezi, watakuwa zurulaji, hakuna watoto watakubali mimba za watoto wa shule. Kwa hiyo mnataka kuongeza watoto barabarani moja kwa moja. Hatuwezi kukubali. Na walimu wengi mpaka sasa tunajua sio waaminifu, ndio watafungulia sasa, wataanza kuishi na watoto wetu mashuleni.
Taarifa mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo sitakubaliana.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hatuzungumzii swala la mapenzi shuleni kwa sababu swala la mimba, mtoto anaweza akapata mimba kwa kubakwa, na wote tunajua kwamba shule ziko mbali sana. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kumpa taarifa kwamba mimi mwaka 2008 nimezunguka nchi nzima kufuatilia ishu hiyo, na tulikubaliana na hicho anachokisema, hata mashehe na mapadri walikubali kwamba hili jambo ni la muhimu sana, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme tu kwamba kama hatutaruhusu hiyo hali, ni kwamba ule mzunguko wa umaskini.
Sasa shehe kuambia sio shehe, ni shehena. Hakuna shehe atakwambia tukakurubia zina. Huyo sio shehe, mnafiki wa mashehe. Ni mnafiki, sio shehe. Shehe yoyote hawezi kwenda kinyume na Qurani. Huyo ni mnafiki, wala sio Muislamu. Nakwambia tusicheze na kuongeza watoto mitaani. Tusicheze na kuongeza. Kwanza kuna maukimwi. Sheria za ndoa siku hizi kwenye mapadri na mashehe, huolewi mpaka upimwe ukimwi, ndio ndoa inafungwa. Leo utashirikishaje watoto wafanye zinaa mashuleni wapimwe ukimwi? Ndugu zangu, tusikubaliane. Mimi napinga hoja zenu. Mmekaa wanawake mnataka kutuendesha mtu, mtaturuhusu ndoa za jinsia moja au ndoa za kusagana hapa?
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Cheni, nithibitishie wewe kama kweli ulianza mapenzi bado kwa mwanafunzi. Nashangaa mwalimu mmoja anasimama hapa kwamba turuhusu mimba au walimu namna ndio sio waaminifu.
Omba nafasi uchangie jioni.
Inawezekana walapo watoto wetu mimba tuwachunguze, tuwachukulie hatua huko alikuwa wanafundisha. Inawezekana alikuwa anaishi na mapenzi na wanafunzi. Ni makosa kabisa kuishi na mwanafunzi, na makosa kabisa kutembea na mtoto chini ya miaka 18. Na mtu aliyebaka kifungo chake ni miaka 30. Tuache sheria ichukue mkondo wake, lakini hatuwezi kuruhusu sisi kuwaozesha watoto wako mashuleni.